Na barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Habari zinazosambaa katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na mwanadada ambaye alipata kugonga vichwa vya habari kwa mara ya kwanza mwaka 2020. So mwingine akijulikana kwa jina lake halisi kama Azziad Nasenya Wafula. Ni jina alilopewa na mamake na babake, wengi wakimjua kwa jina lake la mitandao kama Azziad Nasenya. Ni mwanadada ambaye alipata kuipeperusha bendera ya Kenya katika mtandao wa TikTok mwaka 2020 baada ya kuifanyia challenge wimbo wake Femi One akimshirikisha Mejja ambao ulikuwa unajulikana kama Utawezana.
Okonkwo pole, nimekuja ghafla, ni vile we ukuwa umenibamba
Usijali. Ah, Femi One pia kwangu we ni msoo, kwanza vile ulituosha kwa ile verse ya ligi so eh.
na kupenda manze, we ukuwa mhumble legend, kwangu we ni icon.
Asanti. Ah, stori za icon kwanza weka mbali. Femi One mukwa nimekutamani.
Okonkwo umeanza kunichocha, ni show, ni wapi uliniona?
Azi. Ah, Femi One wa unibamba kwa Instagram nikichekizo mapati.
Eh?
Ni wimbo ambao ulipata kufikia watu wengi maarufu ikiwemo Diamond Platnumz na watu wengine maarufu ambao sitapata kuwataja. Tangu mwaka huo mwanadada huyu amekuwa akipata ku trend katika social media accounts tofauti tofauti, so Instagram, TikTok, Twitter na mitandao ya YouTube. Wengi wakiongelea mavazi yake na style ya fashion ambayo amekuwa akitumia na kupenda. Tangu mwaka huo Azziad Nasenya alianza kuonekana kujaja kihela, ila wengi hawakujua kana kwamba siku kama ya leo ingewadia. Hii ni baada ya mwanadada huyo kupata kuwa exposed katika mitandao ya mwanabloga mmoja ambaye anajulikana kama Edgarobare, BNN News. Habari zinazofika hivi sasa katika meza yetu ni kana kwamba Azziad Nasenya amepata kufikishwa kotini kwa mara kadha wa kadha. Hii ni moja yapo ya watu ambao wamemkuwa wakimdai hela. Ikifahamika amekuwa akiomba hela ndipo apate kupata kufund lifestyle yake ambayo imekuwa ni expensive. Amekuwa akiwa on and off outside the country kwa mizunguko ya kidunia. So kufika katika TikTok, makao makuu ya TikTok pale London, kupatana na Ariana Grande na shughuli mingi ambazo zinagharimu maelfu ya hela. Azziad Nasenya leo hii amejipata pabaya baada ya moja wapo ya watu ambao walikuwa wamemkopesha hela kumfikisha kotini na kudai kima cha shilingi 400,000 pesa taslimu ya Kenya. Mwingine akidai kana kwamba Azziad alipata kukopa bikini ambayo ilitumika katika kuset standard katika mitandao yake ya kijamii, huku wengi wakionekana kuwa na maswali tele ni je, na kwa njia gani mwanadada huyu amejipata katika mtego kama ule. Ikifahamika Azziad Nasenya hivi sasa katika ufuasi alionao katika mtandao wake wa TikTok akiwa na jumla ya milioni 3.1 ya followers katika mtandao huo, huku katika Instagram akifuatisha kuwa na followers zaidi ya 200,000. Je, ni jambo gani ambalo Azziad alipata kufanya vibaya? Je, iwapo una maoni naomba upate kutupa maoni yako pale kwenye comment section na pia usisahau kusubscribe. Azziad Nasenya na bwanake, kunradhi iwapo nitatumia jina hilo, wamejipata hii leo katika mashaka ya nipe nikupe baina yao na koti, ambapo inasemekana lazima wapate kulipa pesa hiyo. Lakini kwa hivi sasa sio pesa kidogo hapa nchini Kenya, na ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa likizungumzia katika maoni tofauti tofauti, huku wengi wakimwambia apate kuitisha usaidizi ndipo asipate kuingia katika depression.
Naomba upate kutazama video hii, ni moja kati ya maongezi yake na anayemdai hela.
Bigel ameniwekea, hebu muulize if she's okay, anitopie up ikuwe 200K. Mimi nitamrudishia 210. Sema nitamrudishia 210. Alafu yako nitakurudishia at least ikiwa 23 ama 24. So please tu niulizie hivyo. Kama 10K June kidogo, yani babe, niko stranded vibaya sana. Niko stranded vibaya sana. Kusema kweli, nimekuwa natafuta 400K. Nimeshinda tu kukwambia natafuta 400K. Nimetoka at least hapo kwa watu wanaweza kuonesha. Nimetoka kwa watu kidogo ndio nimeenda kutumia hivyo slot kando. So akiniulizia tu please, but bye sato. Hey Mom, how are you doing? Hope you are doing well. I am so sorry I've disappointed you. Trust me, it was not my liking. I've not been around. I've literally just landed yesterday morning. And I'm not going to lie, I've not been on the phone. I've not been on the phone. And that's a bad thing because I've honestly been depressed. I am not okay. I'm not doing okay. I'm trying. And I'm not going to lie, it's a miracle that I'm even alive today because I'm just tired. And I'm not even telling you this to feel pity for me or anything like that. I'm telling you this because it's honestly how I've been feeling the past few days. That's why you've not been able to get to me. Carl's not been able to get to me. Because I get to this point where if things are so dark and I'm so tired, I just detach. I just don't want to do anything. I don't want to leave the room. I don't want to get on the phone. I don't want to post. If you've noticed, I've not been posting. I've not been doing anything. And yeah, this year has just been crazy. The past few months have been crazy. And I know I've wronged Irene.